Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq yudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Amma ba'di, karibuni ndugu zangu wapendwa watukufu katika chaneli yetu hii ya Fundi Jabir Online TV, na bimashiatillahi leo nimekuandalieni katika fawaidi mbalimbali kama nilivyoahidi kuwa tutaendelea kuwa tunapata faida mbalimbali kupitia chaneli hii. Kwa hiyo kitu cha muhimu, kaa tulia kwa umakini na sikiliza hii mpaka mwisho uweze kufaidika, na usisahau kusubscribe na kulike, comment na kutuombea dua au kutushauri kwa namna moja ama nyingine. Leo bimashiatillahi nimependa kuwafikishia somo la kijicho, kuweza kujua kwamba kijicho ni kitu gani na kinaathiri vipi, na je, unaweza ukajikinga vipi na kijicho, na pia kuweza kujua kuwa kijicho je kinatibika. Kwa hiyo usikose, usiache juu ya haya kuacha kutufuatilia kwamba hii ni katika muendelezo tu wa somo hili ambalo tulianza nalo na tulielezea zile dalili zilizothibiti kwa mujibu wa kitabu Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo leo bimashiatillahi tutaendelea katika kuelezea ule ufafanuzi zaidi, hata mtu wa kawaida hatafahamu, ataelewa vizuri sana kuhusiana na hicho kijicho ni nini. Walhamdulillah, kijicho kwanza tunataka tufahamu kwamba kijicho ni kweli kama tulivyosoma katika dalili mbalimbali katika somo lililopita, imethibiti kwa mujibu wa Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba kijicho ni hali ya mtazamo wa mshangao, ambao mtazamo huu unaweza ukatoka kwa mtu yoyote, ima awe mwema au awe muovu, awe kafiri au awe Muislamu. Bimaana mtu yoyote akiangalia kwa kustaajabia jambo, kwa kushangaa, basi hicho kinakuwa ni kijicho, na kijicho kina dhuru, kijicho kina athari, tena kinaita athari kubwa kwa yule aliyeangaliwa, mpaka inaweza ikamsababishia aliyeangaliwa mauti, mtu akaingia kabulini kwa sababu ya hicho kijicho. Kwa hiyo kijicho kinaharibu, kijicho kinavuruga, kijicho mpaka kinaharibu hata ndoa, kinaharibu mpaka ndoa kijicho. Na nini? Inaweza katokea kijicho wakati watu wamefunga ndoa, ikawa athari ya kijicho ikasababisha ile ndoa ikavunjika. Haya yote ni katika taathira za kijicho. Kwa hiyo na kuharibu mali, kama vile kuiangalia nyumba, gari kwa mshangao, basi ima kama gari likapata ajali yoyote au kuharibika kokote. Kama ni nyumba pia inaweza ikaharibika, ikatoa nyufa, ikachakaa ghafla katika namna ambayo haielezeki, yani si katika namna ya kikawaida. Ikawa nyumba ilikuwa nzuri jana, lakini leo ikawa imeharibika, imechakaa kama ina miaka ina muda mrefu. Kwa hiyo kijicho kina athari, au kikamzuru lile jicho likaangalia mtoto akadhurika, akaumwa, hali ikawa mbaya, na pia inapelekea mpaka mtu kufa, awe mtoto awe mtu mzima awe mtu wa namna yoyote, basi kijicho kinaweza kikamdhuru kikaleta athari juu yake. Kwa hiyo ndugu yangu, jambo la kutambua kwamba utambue kwamba kijicho ni kweli, ni hakika, na wala si ngano au stori za watu wa kale, ni habari ya uhakika. Jicho lina madhara. Je, kina athiri vipi? Athari ya kijicho kinavyoathiri ni tulivyosema, ni kustaajabia. Ima kustaajabia huku kwa mtu kutatofautiana na nyoyo za hawa watu.
Kama ni mtu mwema, mtu ambaye moyo wake ni safi, anaweza pia akakistaajabia kitu pia akakidhuru, lakini madhara yake yanakuwa sio makubwa sana kama mtu mwenye moyo mchafu, mtu muovu mwenye moyo mchafu. Kwamba kwa sababu athari inatokana na moyo, ile moyo ndio unaleta taathira, kwa sababu moyo unaathiri ile. Ndio maana hata katika matendo ya dini yetu ya Kiislamu kwamba kinachozingatiwa hasa ni ile nia ya moyoni, kwa sababu moyo ndiyo hasa unaweza ukafika ile hadhari ya moyo moja kwa moja mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kijicho ni ile taathira ya jicho linavyoangalia, lakini moyo ukawa unaungua, unaathirika kindani. Yule muangaliaji akakiangalia kile kitu, kama akamwangalia mtu, mfano mtu anaweza akawa mwenye kutisha, akamwangalia mtu akapata hofu. Nini hofu imetokana na nini? Ile hofu imetokana na ule moyo wake kuogopa. Yaani yule mtu mwenye kutisha akamwangalia mtu, na yule mtu kapata hofu kutokana na macho yake alivyomwangalia yule mtu mwenye kutisha. Au mtoto mdogo akawa anaogopa, kaangalia kitu chenye kumtisha akawa anaogopa. Athari kubwa inatokana na ile moyo. Kwa hiyo hiyo taathira ya kijicho. Bi maana mtazamo wa mshangao, mtu akastajabia mpaka ikafika katika moyo wake, ile staajabu ikasababisha athari kwa kitu au mtu au mnyama au chochote katika vitu. Lakini kijicho kinakingika. Yani unaweza ukajizuia na kijicho. Hilo jambo linawezekana ndugu yangu. Nini ufanye? Kitu ambacho kinachotakiwa ufanye wakati kabla haujafanyiwa kijicho. Hapa unatakiwa uzingatie mambo mawili. Kuna lile jicho la yule mwenye kuzuru na kuna yule anayeangaliwa na lile jicho. Kwa hiyo kuna kinga itayomuhusu yule mwangaliaji na kuna kinga inamuhusu yule anayeangaliwa. Yule mwangaliaji tunafundishwa vipi? Mafundisho tunafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapokiangalia kitu ukastaajabia kile kitu, basi sema mashaallah. Hii kusema mashaallah basi inakuwa ni kinga, umekinga kile kitu au yule mtu umemkinga. Kama ni mzuri, kapendeza, basi sema mashaallah. Usiangalie tu kashangaa tu kabakia ukaacha hivyo hivyo. Na kama ni nyumba hivyo hivyo, kama ni gari, kama ni mali yoyote, basi wewe ukiangalia ukastajabia uzuri wake, sema mashaallah. Na kama hiyo inakuwa ni katika upande wa yule mwangaliaji. Na upande yule anayeangaliwa au kile kinachoangaliwa, hasa tukija kwa mwanadamu yule anayeangaliwa, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha kila siku mtu anatakiwa ajikinge na kijicho, ajikinge na uchawi, ajikinge na hasadi, ajikinge na mashaitani kwa kusoma sura zifuatazo. Sura tatu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa kama zawadi, ambayo hizi zitatusaidia dunia yetu na akhira yetu. Sura zipi? Sura ya kwanza ni sura Ikhlas, Qul huwallahu ahad mpaka mwisho wake. Ina aya tatu. Ukisoma sura hii mara tatu. Alafu sura ya pili ni suratu Al-Falaq. Kul a'udhu birabbil falaq. Uisome sura hii mara tatu. Na sura ya tatu ni kul a'udhu birabbin nas. Uisome mara tatu. Sura hizi ukizisoma mara tatu kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu akulinde na shari zote ikiwemo kijicho, basi Mwenyezi Mungu atakulinda. Na Mtume salama akatufundisha kuwa ukisoma asubuhi utalindwa mpaka jioni, na ukisoma jioni utalindwa usiku kucha mpaka asubuhi inayofuata. Kwa hiyo tumia mpangilio huu ndugu yangu ili uweze kujikinga na shari miongoni mwa shari kama kijicho. Hiyo ni kinga. Na hii kinga unaweza ukawasomea hata watoto wako. Mtume sallallahu alikuwa akiwasomea wajukuu zake Hassan na Hussein kila siku. Mtume akiwakinga wajukuu zake kama ilivyokuja katika hadithi. Pia kinga hii unaweza ukatumia hata kusomea mali yako. Unaweza ukasomea kitu chochote katika vitu vyako. Hiyo haina shida, ikawa sababu ya kulinda kutokana na jicho. Jicho lina athari. Tiba pia inapatikana juu ya kijicho. Kwa tiba ya yule aliyeathiriwa na kijicho, ili apate tiba kwanza, ina maana ajulikane kwamba huyu mtu kweli ameathiriwa na kijicho. Na atayemjua ni nani? Atayejua ni mjuzi wa haya mambo ya kijicho. Bi maana yule daktari mtaalamu anayejua, mwenye elimu ya kijicho na ile taathira yake, akimwangalia tu mtu aliyesibiwa na kijicho au kile kitu kilichopata kijicho, basi hujua kwamba hapa kimepatikana jicho Au kimepatikana kijicho, basi yeye ndo atatoa maelekezo ya namna mbalimbali. Kuna njia takribani zisizopungua tatu kwa ajili ya kutibu kijicho, ikiwemo njia moja ni kuoga. Biidhnillah, inshallah, kwa katika wakati utakaokuja wa kipindi chetu tutakuja kuonyesha ile namna gani katika zile njia za kuweza kutibu au kumtibu mtu mwenye kijicho. Bimaana tutaonyesha na dalili zake, utamjua vipi mtu huyu kwamba amepatwa na jicho. Basi tutaonyesha dalili zote na pia tutaonyesha namna gani utaweza kumtibu yule aliyeathirika na kijicho. Kufika hapo kwa leo tutaishi hapo bimashiatillahi, na sikupenda kufanya kuwarefusha sana. Tutaishi hapo inshallah, ili tuweze kupata wasaa wa kuandaa vipindi vingine, na wakuomba usisahau kutuombea dua, usisahau kulike, kushare, comment, kusubscribe na kutushauri kwa lolote. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.